Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.
Yaani
Tena mkubwa.
rejea ziko mbili, kuna rejea inaitwa watuia na kuna rejea nyingine inaitwa lafdhia. Ukimtamkia mke wako nimekurejea, tayari karejewa. Au ukatenda naye tendo la ndoa kwa nia ya kumrejea, tayari umemrejea. Lakini hao inavyoonyesha walikuwa hawana nia ya kurejeana, hao walikuwa wanakusudia kufanya uzinifu. Ndio maana huyo akasema kaghairi na kaposwa na mtu mwingine, kwa sababu walikuwa hawana nia safi. Lakini kama mume atatenda tendo la ndoa na mkewe kwa nia ya kumrejea, tayari inakuwa karejewa huyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ili swali lingine mimi bana sijaelewa alivyoandika, naomba bana, sijaelewa maandishi hapa. Mimi nimefunga kule futari au unga wangu si wa uji na MKRISTO inaswihi. Mimi nimefunga futari, unga wangu wa uji na MKRISTO inaswihi. Sasa sijaelewa maana hapa ina maana gani?
Iko wazi hiyo mzee wangu. Yaani anakusudia yeye kafunga, alafu anapewa unga wa uji na MKRISTO. Je, inafaa? Jawabu, inafaa. MKRISTO ni mwanadamu kama sisi, alafu ni ummati Muhammad wale. Kwa hiyo kama unaishi vizuri na MKRISTO, akikukaribisha chakula nyumbani kwake unaruhusiwa kula. Kwani ukila si unaenda kuswali? Basi na ukiwa umefunga alafu ukala chakula ulichopewa na MKRISTO, si makosa, si makosa kabisa, sababu hawa ni ndugu zetu wa damu, wao na sisi baba mmoja mama mmoja. Ila tu usiache kumwambia kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Umshawishi awe Muislamu. Si makosa Muislamu kula chakula cha MKRISTO, wala si makosa kabisa. Hakuna shida, ila kama itakuwa huyo MKRISTO mwenyewe ni hawara yake, hilo swala jingine. Hilo jingine. Si MKRISTO tu, hata Muislamu kama anampa futari hali ya kuwa ni hawara yake, hilo swala jingine. Lakini kama Muislamu mwenzio anakupa futari, futuru. Lakini hakuna kinachoendelea kingine yani. Si nimeeleweka?
Hapo sasa unaeleweka bwana, mwanzo alikuwa unawachanganya watu miguu ukatumia bofu hii hapa hivi sasa kaweka sawa. Sema la ilaha illallah. Sema la ilaha illallah. Tuseme la ilaha illallah.